Niwaombe mfanye juhudi kubwa kama bodi kuisukuma TFS iwe more innovative kwenye outreach na vijiji vile ambavyo vinapakana na hifadhi kwa lengo moja la kuhamasisha mahitaji ya kuzuia kupitia vile vijiji ng'ombe kuingizwa kwenye hifadhi holela, kwa sababu ndo tembo anakimbizwa kule. Masuala ya vifuta jasho, sijui vifuta machozi, sijui ni token, lakini uendelevu haupo kama hatutajikita kushirikiana kuwaelimisha sio tu viongozi, kwa sababu viongozi wa vijiji vingine ndo wanahusika na kujiamlia maamuzi ambayo hayajaamliwa na mkutano mkuu wa kijiji kuhusiana na matumizi bora ya ardhi yanayoweza kujumuisha kuwepo nafasi ya vitalu kama wameridhia vya kufugia ng'ombe na mifugo mingine, lakini pia kwa kiwango gani, kwa sababu sasa huo ufugaji holela ndio unaoleta shida, na kwa hakika ni vizuri pamoja na hilo la kutoa elimu na kushirikiana na vijiji, lile swala tu la monitoring na surveillance kwenye misitu hiyo, moja kuzuia sasa, tusiachie tu vyombo vingine vya ulinzi na usalama, sisi viongozi kulisemea, lakini kuwa proactive kuzuia wale wafugaji wasiingie mle ndani. Na mbili, wananchi wamekuwa na tendency ya kulima kwenye maeneo ya hifadhi. Mipaka yake, hifadhi zote naamini sasa hivi mipaka yake iko clear. Tufanye kazi ambayo itakuwa ni endelevu zaidi kwa kubainisha mipaka ya hifadhi na beacons ziliko na kuzuia wananchi kuwa na ile aji kwamba just kwa sababu TFS hawajamkataza anaweza akalima. Watambue kwamba hairuhusiwi kulima, ili sasa na nyinyi msije mkafikia point ya kuingilia mtu ameshalima mazao tayari ameshakuwa na kuja kumwambia umelima pasipo. Tuwe rafiki zaidi kwa kuwa proactive na kuwashirikisha kuelewa mipaka yao ilipo, ili tusitengeneze chuki na serikali ambayo haina sababu kwa sababu ya uzembe wetu wa ku-outreach kwao mapema.